Ni kazi mtihani. Nizungumze kwa uchache tu, sikupanga vizuri. Tunashukuru alhamdulillah kwa wanawake kuitikia mwito, wanawake kuwa wachangamfu swala la dini, ambao ndio nafasi yenu hasa na wanawake kuzingatia mambo ya kidini ni ya kwenu hasa, nyinyi ndio walezi. Akitengenea mwanamke mmoja alhamdulillah, ndio wote tutatengenea. Ndio hapa tunapiga msasa na kusuguana ili kazi hii ikafanyike mitaani kwetu huko na majumbani kwetu huko, kuna wanao na wajukuu zako. Ndio sema waliwazungumza wanawake kwa njia hadithi nyingi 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 nyingi, kuwasifu na kuwaelekeza. Hadithi moja anasema tala'tu fi nari fara'aytum aktharahum anisa, nimechomoza nimekwenda kuangalia kuchungulia motoni, nikawakuta wengi watu wa motoni ni wanawake. Lakini sio nyinyi, sio nyinyi. Nikawakuta wengi watu wa motoni ni watu wanawake. Narejea mara pili, sio nyinyi. Nyinyi mmetolewa, nyinyi mko hapa maana mnajivua. Ziko hadithi nyingi zinazungumza hivyo, nyinyi mnajivua. Akasema watu waliohudhuria katika mihadhara kama hii, sehemu za madrasa, mihadhara kama hii, wakiondoka hapa wote ni maghfuru, washasamehewa. Ndio sisi hapa na nyinyi huko. Huko mbinguni kuna malaika wanatembea, wanatafuta vikao vya Allah, vikao vya dhikri ni hichi hapa. Wakikikuta waambia tumewakuta watu wamekaa, wameacha yao, wameacha mapilika zao, wamekuja hapa. Wanataka nini hao? Wanataka msamaha wako. Wanaogopa kitu gani? Wanaogopa moto. Kwani wameuona? Hawajauona. Wangeuona je? Wangalikaa mpaka siku tatu hapa. Waambie nishawasamehe. Sasa nyinyi sio. Hadithi nyingine inazungumza halikutani vumbi la barabarani unakotoka huko na moto wa Jahannam. Umeingia vumbi kwenye miguu yako, kwenye shungi lako, kwenye libubu lako umeingia vumbi. Vumbi hilo lina maana kubwa. Halikutani vumbi hilo na huo moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ndio sisi umeingia vumbi, umechafuka nguo yako, lina thamani kubwa. Wanaktubu makadamu wa atharahum, tumeandika waliotanguliza na walioacha, ni hayo nyenendo hizo, mwendo huo, nauli yako hiyo ina thamani kubwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusende huko, tuende kwenye mada chache ambayo leo kusudia kuizungumza. Na uzoefu kidogo mambo ya mahakama, hasa hasa mahakama ya kike. Kuna mahakama ya kike, hata serikali imeunda wizara ya wanawake na watoto. Mna wizara yenu maskini. Sisi mna upendo ni serikali mpaka Mungu anapenda na serikali imewaona. Kuna wizara maalum, wizara ya wanawake na watoto. Kwa pale mkoani kuna mahakama ya kati, kile mahakama ya wanawake. Wakati wote waingia mle wanawake. Wengi tu waingia wanawake. Napigwa, naachwa, nafanya hivi, mahari yangu. Mahakama pale mkoani, mahakama ya kazi. Nizungumza mada moja tu kwa katika kipengele cha mahakama. Mamama wana huruma sana kwa na watoto wao, na ndivyo ilivyo hasa. Mamama wana huruma na mapenzi makubwa ya watoto wao. Yafika akamwachisha mke mumewe, amtaka bora mwanangu mwache kwa hali, bora mwache kwa hali. Usiingilie mambo ya watu. Ukimkuta kuku amkanyaga mwanawe hamui, atamuua hamui. Ukimwona paka mwanawe amhamisha nitakwenda mpeleka juu ya dari, ampeleka hapa, ampeleka hamui. Aje ya kumkamata na hambani meno. Mama anayaona madhalilia mwanawe anavyodhalilishwa, anavyonyongeshwa na mumewe, ya machungu ya uzazi, enda mahakamani, bora mwanangu umwache. Amwendea mume ampiga simu, mwanangu amwadhibu, bora umwache. Ni kosa kubwa ndugu yangu Muislamu. Kama kuna mauzo yanafanyika, Taratibu ziko pale. Imani huwa tunawafundisha wanawake kuna mahakamani, sema hivi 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 hivi. Pale dai haki zako kwa mume wako, dai haki kwa mume wako, hanipi 1 2 3, lakini anataka kazi, lakini 1 2 3 4 hanayo, hanipi, hanitekelezei. Sheria itamkamata huyu atekeleze. Hana huyu kazi, ataamua nini la kufanya, na ni kuvunja ndoa tu basi. Tatizo kubwa, baadhi ya wanawake hawafundishiki. Akienda pale pa kazi ana kiburi chake, mimi sina haja naye, mimi silitaki. Basi kazi ambia mpe mahari yake. Hii ni hasara, kashakungwa meno, kashakupogwa mtihani kidogo, kashakuzia maradhi, leo kunyang'anya mpaka kiso kunyang'anya. Kabati achukua, kitanda achukua, shekesiki achukua, ondoka meno huna, kabati huna, nini huna. Kumbe mtaratibu tarejea, dai haki yako kwa kazi ya kazi. Mume wangu kijiwe hanikamilishi, mume wangu pakunika mtihani pavuja, ndachoni kwa jirani, kanga siku mkiswali kati ya kanga. Hayo ni wajibu wako. Sheria itamkamata, itamlazimisha atekeleze hayo kwa mkataba. Hayo yatamshinda, yakimshinda hayo kazi ndio atazivunja. Waondoka pale na mambo yako kamili kamili, matanda yako, makabati yako, mambo yako yote ondoka nayo, ndio kwenu. Ukae na kiburi, sina haja naye. Akamwambia yaachie hapa hapa, mwache, waache, waseme uenda kwenu hasara tupu, meno huna, kabati huna. Yazungumza lakini ya mazabu pale. Atoka mfundisha. Akaenda kule na kiburi, mimi sina haja naye. Mwambie kazi mwangu nafa. Kusema siwezi. Kusema ninavyompenda, lakini 1 2 3 4 anitekelezei. Alewa, anuka uvundo hivi na yote mwambie lakini nataka. Nafasa. Lakini haya hanitekelezei. Sheria itamkamata, itanamia, atatekeleza hayo. Hakuweza kutekeleza na hayawezi. Rahisi kazi kuvunja ndoa na ukaondoka na mali yako yote ulipo ya mahari yako kwenda tafuta mume mwingine aliye na maslahi. Wengi wanakula hasara hapo. Utaratibu wa sunna aneku umepata umekuja hadithi nyingi ndefu tu mwanzo. Watakuja viongozi maatharatun wal amru tunkiruna. Watakuja viongozi ambao wana ubinafsi na umwinyi na kitu gani na amri ambazo hazitupendi sisi, tufanye nini? Nimezungumza masababu kwa mwanzo kwamba watakuja zama viongozi watakuwa na wajeuri, viongozi hivi wako hivi wako hivyo hivi, sisi tufanye nini kama sio raia? Ikaja amri, fanya wajibu wako kwake, mpe haki yake kiongozi wako, mpe haki yake mumeo. Akutukana kupiga wesi kwako, wewe mpe haki yake. Haki yako wewe kwa Mungu iombe. Sina leo kwa Kiswahili. Mume wako ni mkorofi, hakupi hichi, hakupi hichi, wewe usilipize kisasi, mpe haki yake zote 100%. Haki yako wewe mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi sifanyi hivi. Aya. Yetu wabaya sasa. Ndio wale wanaolishwa mpunga wao, ng'ombe akakankia. Kana tukankutila ng'ombe wako umeenda muua. Yetu wabaya. Bwana wewe basi umepata kiongozi mkorofi, mashallah yule mume mkorofi, usimpe ukorofi, mpe haki yake. Mpe haki yake yako wewe, si kwako. Mwelekee Mungu. Ya Rabbi, haki yangu kwa fulani, mwache mwenyewe huko. Muda hutoshi. Tazungumzia na mambo ya mahakama. Mambo ya mahakama zimejaa huko kwenye wakazi, mahakama ya ndoa. Mwanamke anakwenda pale kwa kiburi chake, aondoka hana narejea mara tatu, aondoka hana chochote maskini. Kashachwa, kashang'oa meno, kashamcha maradhi haya na haya kwa jembe na mazi mengi mengineyo na makabati na mashokesike yaja kwa mume aja kwa nishachwa. Haki kakosa na mali kakosa, mali kakosa.
Tii amri za nini, fuata maelekezo haya. Nenda kwa kadhi, kadai haki yako, sio mahakama ziko, dai haki zako, dai haki zako, mwache kazi amwe. Simtaki, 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 ndio kushajitia kitanzi. Samehe mahari yako, upo talaka. Haya nishasamehe. Waja kwenu mtihani mtupu. Mada ya kwanza. Mada ya pili, ndugu yangu Muislamu, tuna maharusi mingi tu yametingia katika mitaa yetu. Harusi ni sherehe. Harusi ni furaha kwa watu wote, pande hii na pande hii, alhamdulillah. Na ni kweli mwanao kufika wakati mpaka kaolewa kaoa, si jambo dogo hilo. Wengi wamekufa njiani, kaposa kapewa kapata mtu uweza Mungu aweza kupanda leo kaposa kafika tumbe kile mwana ni razi kwa wewe, ni razi kwa wewe, bila kupokelewa, basi sema alhamdulillah. Mwanao kuja kaposa, sema alhamdulillah. Kuja posa, alhamdulillah. Wakati wa shughuli ya harusi sasa, mama apata pressure 250 pressure kina kipima. Hanini kumfiwa mwanao mgonjwa harusi. Sasa mwanao upande pressure kwa harusi. Kumbe amwangalia jirani yake juzi pale, kampiga rusha roho, kampata shoke stiki, kampata milango sita, kile kile mesi nayo. Usiende huko. Usiende huko ndugu yangu Muislamu. Fanya uwezo wako. Kula na mzungu wenye flexible. Kitu ambacho harusi unavuta kinakwenda. Milioni 10 harusi haitoshi. 100,000 harusi haitoshi. Hiyo milioni 10 utafanya harusi bado umesepata. Usiende huko. Hii ni sherehe ndugu yangu Muislamu, isikutie pressure. Hizi ni ndoa za Kiislamu, isikutie pressure. Fanya uwezo wako, usimwangalie mwingine. Usiangalie aliyeko juu. Fanya kambe magoma, gare mapilau, mabiriani, kampikisha, kanchinja ng'ombe. Ukaanza kupanda pressure. Ya siku hayo. Tunafuata hayo, unapala hasara, unakula hasara, anakwenda kukodi kanzu tu 250,000. Kama chandarua. Kikule kinamtembelea harusi. Kama watu hivi. Kwenye gari hakiingii. Chandarua cha kwenye banko 6 kwa 6 va harusi. 300,000 akodi, 200,000 akodishwa. Ndio inakipeleka kwao. 200,000 unaanzia maisha ndugu yangu Muislamu. Wanaume mtihani tupu. Harusi kapambwa mapambo kama fahadi, kama ile mfalme Kabusi. Leo watu watope. Ato mubili nchafu. Ato mayai mabovu. Madaga yaliyokumbikwa wiki nzima, madaga yamfumbikwa yalikuwa mwagiwa. Imani harusi kweli hiyo? Hata wa makafiri hafanyi hivyo. Leo angalia saa 10 kwenye TBC pale kuna kipindi cha chereko cha harusi za Kristo. Hafanyi hivyo. Kapambwa mapambo ya aina yake, gari imepambwa. Leo harusi nyanga nyanga. Nyanga nyanga. Huyo audifu wa karo. Harusi huyo ndugu yangu Muislamu. Sasa huko tuzungumzia na sisi ndio wahusika mambo hayo. Harusi sikutie pressure. Fanya uwezo wako na atafya atajukuu. Hakuna tukamba ile kiasi asizae. Pigwa ngoma. Ile kiasi asizae. Watu wapika pilau. Lime la harusi uwezo wako, mbuzi, fisheti, kahawa, tende, halua, khalas. Shapita hiyo. Pilau yako, sadaka yako unaofanya huna basi, kazi kwisha. Ndugu yangu Muislamu, tuko katika mahadhara hii tutakumbushana, hatutedani kwamba mambo yameshaharibika. Tuyatengeneze. Harusi ni jambo la furaha, isikutie pressure, isikutie homa. Kila mume mpokee. Aja mume kutoka kuoa apangwa miezi 5 ijayo mbele. Ameja jana nafanya harusi jana. Mpaka wajipange. Hakuna wa chinja ngamia. Sio ya mambo ya kawaida tu. Mpe mkewe, mpe mumewe. Siku nyingine nalokuja kesho kutwa inshallah. Ndugu yangu Muislamu, tutazungumziana muda hautoshi. Tutakumbusha mada ya kwanza, mada ya mwanzo muhimu sana. Wanawake mkienda kudai haki zenu mahakamani, usikubali mahari yako kupokonywa kwa uzembe uzembe. Kwani pokonywe ukitamka mume wangu simtaki, ndio mahari kushakosa. Dai haki yako kwa mume wako kupitia kwa kadhi. Narudia mara tano.
Dai haki yako kwa mumeo kupitia kwa kadhi. Kadhi, yeye mume wangu 1, 2, 3, 4 hanipi. Sheria na itamlazimisha akulipe. Hakukulipa, kadhi atavunja ndoa. Uondoka uenda kwenu na mambo yako yote kamili kamili. Ukiamua kiburi, sikutaki, sina haja ya wewe. Mshajita kitanzi. Mshajita kitanzi, mahari achukua kila kitu achukua chake, waja kwenu huna chochote chinacho. Taka na bila kupokonya. Muda hautoshi ndugu yangu Muislamu. Tuwatakia khair katika mihadhara yetu hii inshallah. Tuzidi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kwa uwezo wake. Jitahidi angalau kupata sunna, baadhi ya sunna tufunge funga za kufunga hizi sunna za kuleta adhkar mbalimbali, swali sunna za swala hizi na nyinginezo. Muda umeshakaribia. Vifo vinatokezea mingi katika mitaa yetu ya kutisha. Mshatokeza kwa hao, kesho kwangu, kesho kwako wewe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.